Rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi. Karibuni sana. Leo nimependa tujifunze kwa habari ya Pasaka, maana sikukuu zote na matukio yote ambayo Bwana aliwaamuru wana wa Israeli kuyafanya yalikuwa ni kivuli yakiashiria jambo fulani. Kwa yamkini tunaweza tukawa tunafanya jambo ila kumbe bado tupo katika kivuli wakati Kristo ameshakuja. Kwa hiyo ningependa tuangalie lengo ya hii sikukuu ya Pasaka ilikuwa ni nini. Nadhani mwisho tutapata mwafaka, je, tunafaa kuiazimisha au hatufai kuiazimisha? Sasa bila kupoteza muda tuanze na kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea, ambapo Mungu anampa Musa maagizo kuhusu Pasaka. Biblia inasema Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa ni watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu. Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Kwa Mungu anasema wamtwae mwanakondoo kwa hesabu ya ulaji. Kwa kama ikiwa nyumba moja haiwezi kumaliza huyo kondoo, basi nyumba hii na nyumba hii vinaungana ili viweze kumaliza huyo kondoo. Biblia inasema mwanakondoo wenu atakuwa hana ila. Kwa kitu cha kwanza tunaandika sifa huyo mwanakondoo, Biblia inasema hana ila. Kwa unaweza kanoti hapo, maana imesema tunafanya ulinganifu tuone, je, tunafaa kuiazimisha Pasaka au hatufai. Kwa hiyo huyu mwanakondoo alikuwa hana ila, unaweza kanoti hapo. Lakini kitu cha pili anasema huyo mwanakondoo awe ni mume wa mwaka mmoja. Kuandika pembeni mume wa mwaka mmoja, tutaona katika Agano Jipya inamaanisha nini. Anasema mtamtwaa katika kondoo au mbuzi. Kwa hiyo mnaweza mkamchukua kondoo au mkikosa kondoo basi mtamchukua mbuzi. Anasema nanyi mtamweka hata siku 18 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Kwa hiyo huyu kondoo au mbuzi sharti alikuwa achinjwe jioni. Kwa hiyo tunaandika hapo kwamba huyu mwanakondoo lazima achinjwe jioni. Kwa hiyo ndivyo jinsi Mungu alikuwa amewaagiza, lakini anaendelea kusema, anasema nao watatoa baadhi ya damu yake na kutia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Kwa Mungu anasema ile damu yake mtapaka katika miimo au vizingiti vya mlango pale juu. Mstari wa 8 Biblia inasema watakula nyama yake usiku ule imeokwa motoni. Kwa ile nyama lazima iliwe usiku, lakini pia ikiwa imeokwa motoni. Sasa tuandike hapa kuokwa motoni. Unajua nyama ukioka katika moto inakuwa inatoa harufu. Kwa hata kama jirani yako akiwa amebanika nyama pale, watoto watasikia tu kwamba jirani kapika nyama. Sasa hichi kitu kilikuwa kina maana kubwa, utakuja kuangalia. Anasema pamoja na mkate usiotiwa chachu. Kwa hiyo ule mkate usitiwe chachu, usitiwe hamira, maana yake uwe ni mkate halisia. Sasa tutakuja kuangalia mkate usiotiwa chachu katika Agano Jipya una maana gani. Anasema tena pamoja na mboga zenye uchungu. Kwa walikuwa wanakula huo mkate usiotiwa chachu, hiyo nyama, lakini waliambiwa watafute mboga zenye uchungu. Kwa mfano mimi nipo katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa kuna mboga fulani zinaita chunga. Chunga ni mboga fulani chungu, yani ukila lazima ukunje hata sura. Sijua kwa mikoani huko wanazihitaji, ila ni mboga fulani, majani fulani ambayo sungura wanayapenda sana. Kwa sasa hao waliambiwa watafute mboga zenye uchungu. Kwa zile mboga zenye uchungu zilikuwa zina maana yake. Lakini Biblia inasema msile mbichi wala kutokosa majini, bali imeokwa motoni. Kwa hiyo wale nyama, hiyo nyama isiwe mbichi wala isitokoswe kwenye moto, bali iwe samani, isitokoswe kwenye maji, bali iwe imebanikwa.
Wanasema sasa hiyo ndio ilikuwa sifa za huyo kondoo, lakini pia kuna walipewa sheria ya kula Pasaka, yaani huyo kondoo walipewa namna ya kumla, walikuwa hawali hawali tu ovyo ovyo. Hiyo hiyo Kutoka 13 mstari wa 11 Biblia inasema tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viunoni vyenu. Kwa hiyo tunaandika kitu cha kwanza, kufungwa kiuno. Tutaangalia katika Agano Jipya nini maana ya kufungwa kiuno. Inasema mtakuwa mmevaa viatu miguuni mwenu. Kwa lazima kila mtu kwenye mguu wake awe amevaa kiatu. Tutaangalia tafsiri yake ni nini. Anasema na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka haraka, ni Pasaka ya Bwana. Kwa lazima uwe umeshika fimbo mkononi, lakini pia huyo kondoo aliwe haraka haraka. Sasa hivi vyote ni vivuli, kumbuka Mungu alikuwa na maana yake. Kwa hiyo tutakuja kuangalia hapo mbele. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni sheria jinsi ya kumla. Sasa kuna amri ya Pasaka ambazo Bwana Mungu alizitoa. Twende katika mstari wa 43. Bwana anasema, Bwana akamwambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asile. Kwa kumbe mtu mgeni alikuwa haruhusiwi kula. Anasema, lakini mtumishi wa mtu awaye yoyote aliyenunuliwa kwa fedha, ukisha kumtahiri ndipo atakapomla Pasaka. Kwa maana yake kama mtu alikuwa hajatahiriwa alikuwa haruhusiwi kumla huyu Pasaka. Tutakuja kuangalia katika Agano Jipya nini maana ya kutahiri. Anasema na aliwe ndani ya nyumba moja, usichukue nje ya nyumba nyama yake yote, wala msimvunje mfupa wake wowote. Kwa huyu kondoo lazima alikuwa aliwe ndani ya nyumba, usiende kuchukua kwa jirani. Lakini kuna pointi Mungu anaisema kwamba huyu kondoo asivunjwe mfupa wowote. Kwa hiyo alikuwa akimla, ila mfupa wake ulikuwa hauvunjwi. Anasema na mgeni atakapoketi pamoja nawe na kupenda kumfanyia Bwana Pasaka, waume wake wote na watailiwe, ndipo hapo akaribie na kufanya Pasaka, naye atakuwa mfano mmoja na mtu aliyezaliwa katika nchi, lakini mtu yeyote asiyetahiriwa asimle. Kwa hiyo kama kuna mgeni amekuja anataka amle huyo kondoo wa Pasaka, lazima atahiriwe. Kama hajatahiriwa, basi alikuwa haruhusiwi kula. Kwa sasa hivi ni vivuli tumeviangalia hapa vichache. Hebu tuingie katika Agano Jipya tuangalie, je, kila kitu kilikuwa kina maana yake. Mwanzo tumenoti kwamba ni mwanakondoo, lazima tuangalie huyu mwanakondoo sasa alikuwa ni nani au alikuwa anaakisi kitu gani? Tuanze na kitabu cha Yohana 1:29. Biblia inasema hivi, Yohana 1:29. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ni Yohana Mbatizaji anamwona Kristo. Kumbe mwanakondoo wa Mungu huyu alikuwa ni Yesu Kristo. Kwa kitu cha kwanza tumeona huyu mwanakondoo alikuwa ni Yesu. Lakini katika Pasaka tumenoti hapa Mungu aliwaambia huyo mwanakondoo asiwe na hila, asiwe na dosari. Je, Kristo alikuwa hana hila? Alikuwa hana dosari? Tuanze kitabu cha Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 4. Tuangalie, je, mwanakondoo huyu ambaye ni Kristo, je, hana hila, hana dosari? Isaya 53 mstari, samahani, ni mstari ule wa 9. Biblia inasema wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya, pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Kwa hiyo nabii unafiti kizuri kwamba huyu kondoo alikuwa anamwakilisha Kristo, kumbe Kristo alikuwa hana hila. Lakini pia hata ukisoma katika Yohana 8:46 pale Yesu anasema ni nani kati yenu anayenishuhudia kwamba mimi nina dhambi? Kwa hiyo Yesu alikuwa hana hila, hana dosari. Lakini tumenoti Biblia inasema huyu mwanakondoo atachinjwa jioni. Je, Yesu Kristo alichinjwa jioni? Tuangalie ile Marko sura ya 15 mstari wa 34. Biblia inasema na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabakitani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa hiyo ilikuwa ni saa 9 ya jioni. Lakini tuongeza na kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 44. Biblia inasema hivi: Yesu akaambia, amini nakwambia leo hivi utakuwa samani. Luka 20, okay, sawa. Mstari wa 44 inasema, hata ilikuwa yapata saa 9 kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kumbe Yesu Kristo alisulubiwa saa 9 jioni na huyu mwanakondoo alikuwa anachinjwa jioni. Kwa hiyo tunapata kujua kwamba huyu mwanakondoo alikuwa anamuakisi Yesu Kristo. Lakini kitu kingine waliambiwa nyama ya huyu kondoo iokwe motoni. Sasa kumbuka, nyama unapoiweka katika moto inatoa harufu. Sasa hii harufu ilikuwa ina maana gani? Tuangalie kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14 hadi ule wa 15. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 15, Biblia inasema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kudhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Kwa hiyo mimi na wewe tunapofanya matendo mema tunatoa harufu nzuri mbele za Kristo. Kwa hiyo kumbe yule kondoo wa Pasaka alikuwa akiokwa motoni anatoa harufu. Unaona sasa tunakuja kupata uhalisia wake, tafasiri yake katika hili Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa walikuwa walipewa sheria ya kula, waliambiwa kwamba mtafungwa viuno. Sasa lazima tuangalie nini maana ya kufungwa viuno. Tusome kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 35 hadi wa 40. Nini maana ya kufungwa kiuno? Luka sura ya 12 mstari wa 35 hadi 40, Biblia inasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili ya kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angelikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyoizani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Kwa hiyo kumbe wale walikuwa na ile Pasaka huku viungo vimefungwa, maana yake wanakuwa na ile attention. Sasa katika Agano Jipya tafasiri yake be prepared, maana yake lazima tuwe tayari, tujiandae muda wote. Tena ametoa mfano mzuri kwamba endapo mwenye nyumba angelijua siku ambayo uwezo unaokuja, huyo mwenye nyumba angekesha. Maana yake hata wewe hauwezi kukubali kuibiwa. Kwa hiyo ndugu yangu, naomba muda wote kuwa makini, yani ishi kama Kristo anakuja kesho. Kwa hiyo ndiyo maana walikuwa wanafunga viuno. Tuongeze na kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari ule wa kwanza, Biblia inaendelea kusema, sawa, tuiache hiyo. Sasa waliambiwa wawe wamevaa viatu miguuni. Sasa kwa nini walikuwa na ule kondoo huko wamevaa viatu miguuni? Hebu tuangalie Biblia inatueleza jambo gani katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 15. Waefeso 6:15 Biblia inasema, na kufungiwa miguu utayari utupatao kwa injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wale walikuwa wakivaa viatu, kumbe tafasiri yake ni maana yake anasema na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Kumbe maana yake kuvaa viatu ni kupeleka kuwa muda wote tayari kwa ajili ya kupeleka injili ya amani. Lakini waliambiwa wakiwa wanakula, tumenoti hapa kwamba wale wana fimbo mkononi. Sasa tunajua fimbo ilikuwa ikiwakilisha uongozi, ndio maana walipotaka Mungu aliwaambia wakusanye fimbo waziweke pale, na fimbo ya Haruni ikachipua.
Sasa tuangalie kiongozi wetu ni nani katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 8 Biblia inasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Kumbe Yesu ana hii fimbo, yeye ndio kiongozi. Anasemaje katika Mathayo 23 mstari wa 10? Yesu anasema tena, msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, ndiye Kristo. Katika King James Version imetumia master, manake yeye ndiyo kiongozi mkuu. Kwa wewe kiongozi wako mkuu katika maisha ni Kristo. Kuishi kwako, kuenenda kwako, kiongozi wako ni huyo Kristo. Lakini anasema huyo mwanakondoo mtamla haraka haraka, maana yake be prepared, kwamba tuna wakati mchache tukiona kama ile siku ya Bwana imekaribia. Lakini pointi nyingine, Mungu alisema huyo mwanakondoo wa Pasaka asivunje mfupa. Kwa kama ukimvunja mfupa umekiuka masharti. Sasa je, tuone Yesu Kristo pale msalabani alivunja mfupa au hakuvunja mfupa? Alafu tuangalie tafasiri yake ni nini. Ni kitabu cha tuangalie hapa ni Yohana sura ya 19, Yohana sura ya 19 mstari wa 30 hadi 36. Biblia inasema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainamisha kichwa chini, akaisalimu roho yake. Basi kwa sababu ni waandalio samani, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja na Yesu. Maana yake wale wanyang'anyi walivunja mifupa. Anasema lakini walipomjia Yesu hawakumvunja miguu, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Kwa hiyo ili unabii utimie kwamba huyu kondoo wa Pasaka hatakiwi kuvunjwa mguu, askari anafika pale awavunje wale waliosulubiwa pamoja na Kristo, akamchoma huyo wa kwanza, wa pili, anafika kwa Kristo anamkuta Kristo ameshakufa. Ndio maana katika Zaburi anasema mfupa wake hautavunjwa. Kwa hiyo nabii ukawa umetimia. Kwa yule askari alichofanya alimchoma tu mkuki ubavuni. Lakini kuna pointi moja hapa nyuma kwamba waliambiwa wale mboga zenye uchungu. Nimesema mfano hapa Tanzania, Dar es Salaam, kuna mti mboga fulani zinaitwa chunga, ni chungu sana. Sasa hii ilikuwa inaakisi kitu gani? Tunakumbuka kwamba Bwana wetu Yesu Kristo yale mateso aliyapata kuanzia walimkamata ile saa 6, anakuja kukata roho saa 9. Sasa kumbuka Yesu Kristo alivalishwa ile taji ya miba. Sasa ile taji ya miba na ile miba ilikuwa ni mirefu, sawa? Kwa alivalishwa taji ya miba kuanzia saa 6 mchana, anakuja kukata roho saa 9 jioni. Na kimsingi ile taji ya miba ilikuwa ni ndogo, yani taji ilikuwa ni ndogo, ila kichwa kilikuwa ni kikubwa. Kwa hiyo jamaa walitumia kuipanua ile taji, wakaja ikaichomeka kwa nguvu. Wewe nadhani maumivu gani walikuwa wanaisikia? Sasa ndipo Mungu anamuonesha mtumishi wake Isaya katika Isaya ile sura ya 52 mstari wa 13 ambapo Biblia Mungu anasema hivi: tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyostaajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yoyote, na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Kwa anaposema umbo lake liliharibiwa na uso wake ulivimba, ni kwa sababu ya zile taji, ile taji ya miba ilikuwa ni ndogo, alafu kichwa ni kikubwa. Kwa wale jamaa walitumia kuvuta kwa nguvu wakamchoma. Kwa wale walikuwa manake walikuwa kwa kila zile mboga zenye uchungu, yani unakula mboga mpaka unakunja uso, manake ulikuwa unakuja wakisi kile kitendo atakachokifanya Yesu kuvalishwa taji ya miba. Lakini hapa katika anasema mfupa wake usivunjwe, na kweli Kristo hakuvunjwa mfupa. Sasa kwa nini hakuvunjwa mfupa?
Maanake asivunjwe mfupa. Maanake Kristo alitaka wote tuwe na imani moja, lakini changamoto leo mfupa umevunjwa. Kuna madhehebu mengi na kila dhehebu linajiona liko sawa kuliko dhehebu lingine. Dhehebu hili linaona hili yeye kama hivyo, kwa hiyo mfupa umeshavunjwa, ila Kristo alitaka wote tuwe na Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja na roho moja. Kwa hiyo ndugu yangu, Pasaka kilikuwa ni kivuli kikimwakilisha Kristo. Sasa kama wewe unaendelea kuadhimisha kama hivi, maanake unakuwa hujui kile alichokifanya Kristo miaka 2000 iliyopita. Basi Mungu wa mbinguni akubariki na kusii uendelee kusubscribe. Kama kuna mahali hujaelewa, basi naomba ucomment hapo chini, nitakujibu. Ubarikiwe.